Sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na maswali matatu nadhani madogo sana. Moja, Mheshimiwa Rais ameunda tume ya kuchunguza kilichotokea Oktoba 29, lakini katika mazungumzo yako hapa umezungumzia economic sabotage. Sasa nataka kujua kuna ushahidi kiasi gani wa kuweza kulenga kabisa na kusema kwamba ni economic sabotage, na hasa kutoka nje ya nchi, kama kuna watu wamekamatwa, tuweze kufahamu waliotoka nje ya nchi. Namba mbili, kuna taarifa nyingi sana zinazungumzia vyombo vya usalama kufyatua risasi hovyo hovyo au ili risasi za moto. Sasa nataka kuuliza, kulikuwa na ile inaitwa order ya shoot to kill, na kama ilikuwepo ilikuwa imetolewa na nani? Na la mwisho, tunasikia sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kwamba kuna vuguvugu lingine la kutokea yaliyotokea Oktoba 29 tarehe 9 Disemba. Tanzania imejiandaa vipi kukabiliana na hilo? Asante.
Nasema kuna order ya shooting. Jamani. Hivi pakitokea vurugu unarudi lini kuconsult kwamba ni shoot au nisishuti? Eh? Halafu na tunaona idadi kubwa ya askari wamepoteza maisha yao. Nani kaweka oda washutie? Hili ni jambo baya limeshatokea. Tusubiri tupewe ukweli wake. Ukitaka kusema kuna oda ya kushuti, aliyeshuti askari alitokea oda hiyo alitoa wapi? Na aliye huyu na huyu wale walikuwa amdi wametoa wapi hizo oda? Au huyu katoka hapo amekamatwa na mabomu, hiyo oda ametoa wapi? So lingekuwa jambo dogo tu hivi Mheshimiwa Rais angeunda na linge tume, na lingekuwa tu jambo liko straight tu hivi na angeunda tume. Mimi nawaomba Watanzania wala tusiende kwa emotions, tusiende kwa hisia. Jambo la kufanya, twendeni tusemezane wote, tujitenge na jambo lolote linaloweza kutupeleka kwenye kile kilichotokea. Hata hii amesema mnajiandaje, tunasikia kuna tetesi za Disemba 9. Rai yangu kwa Watanzania wote, mwenye dukuduku na yule ambaye ana kajambo, ana kero yeyote ile, tujitenge na tuambizane, tukatae kwenda tena kwenye mambo ya aina hiyo. Tumbakize adui pekee anayemezea mate rasilimali za nchi yetu. Tusiende kwenye utaratibu wa aina hiyo. Tusiende. Tusiende. Na kwa kuwa nchi imepita kwenye jambo gumu, hata anayepanga maandamano yanayokubalika kikatiba, hii sio timing nzuri. Watu wanaomboleza, mtu akapoteza mpendwa wake, si jambo zuri. Na mimi niwaambieni, wale wanaohamasisha kupitia mitandao ni kwa sababu wao na jamaa zao wote wako huko. Wale wanaoandika andika wanaambia nendeni tu, laiti angeguswa na jambo hili hangesema tu, angemwambia mtu fanya hivi. Wanafanya hivyo kwa sababu wao na jamaa zao wote wako kule, na wengine washapata nadhani na uraia wa nchi zingine.